Hello.
Hello.
Yes.
Halo, habari yako mami?
Mzuri sana.
Habari ya leo?
Mzuri.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa kabisa.
Naongea na Agnes natumai?
Yes, unaongea na Agnes kutoka Huruma.
Kutoka Huruma. Habari ya Huruma ni kitambo sana nikiwa Huruma.
Ndio.
Kukoaje huko?
Huruma kwema, tunashukuru.
Ni siku mingi sana sijai nimupitanga tu hapo nikipita Thika Road nikielekea shughuli zangu. Asante sana. Huyu ni Dr.
Huruma.
Ofweneke kutoka Radio 47 Chemba.
Yes, Dr.
Na yes, na ukiachwa chika yako ndio leo nataka tu handle eh.
Ofweneke. Ndio.
So I was asking, shida iko wapi?
Ndio. Dr. Ofweneke, niko na shida.
Ni gani hiyo mami, niambie.
Na shida yangu nataka unisaidie. Niko na mume wangu tumeishi na yeye miaka 5 saa hii.
Miaka 5.
Yes.
Okay.
Niko na yeye na watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Ehe.
Saa huyu mume wangu tumeishi na yeye, lakini for the whole of the life tumekuwa tukiishi vizuri. Hakuja kuwa na shida. No, shida ya familia hukua.
Hizo ni kawaida kwa ndoa, lazima kuwa na shida kiasi.
Mtu huwezi kataa, unasikia hapa na pale, 1 2 3, lakini kuna venye unajaribu kucontrol.
Yes.
Lakini Dr. Ofweneke, imefika mahali huu mwaka nimeona imekuwa ngumu.
Ni nini inafanyika mami?
Bwanangu ni pastor.
Ah.
Pastor wa ABC.
Okay.
Yeah.
African Divine Church.
Sasa yes.
Ehe.
Mi huwa namtrust sana. Hata vitu mingi
Unasema yeye ni pastor, huwezi mshuku.
siwezi mshuku.
Okay.
Lakini last month April alikuja na sister yake kwa nyumba.
Ehe.
After kuwa kuprepare lunch hivi wakakula. Sister yake akasema saa ni sister in law sasa. Sister in law akasema sasa mimi nataka kutoka naenda.
Okay.
Bahati nzuri unajua mimi niko na mtoto mdogo, mtoto wa tatu ni mdogo sasa yako na 3 months.
3 months, kwa hivyo bado unanyonyesha.
Bado nanyonyesha.
Okay.
So before that aka katoto kangu kamekuwa na tushida tushida mingi. Nimejaribu kujaribu kuchunguza shida ya mtoto inaweza kuwa nini, hata usi nimeenda, lakini naona afya ya mtoto ni kama ina nini kidogo kidogo hivi. Mtu akaniambia Mama Sean, huyu mtoto nafaa muangalie. Nikapigia mama simu nyumbani, mama akaniambia mtoto juu mko na mtoto mdogo, nyika watu wazima inafaa mkuwe mnajiangalia.
Mnajiangalia.
Mnajiangalia. Sasa mimi nikamwambia mama, nitajipanga nifanye hivi, nilete mtoto niangalilie juu mimi naona 1 2 3.
Kuna vitu ziko sawa na mtoto.
So hiyo mwezi wa pili kutoka na akaenda na sister yake, si hivyo walikula lunch, kaongea ongea kidogo, akatoka akasindi, akaacha simu hapo kwa meza.
Mzee akaacha simu. Na unasema hospitali kwanza waliangalia hakuna, wakapata hakuna shida na mtoto, lakini mtoto hayuko sawa.
Akaacha simu hapo kwa mtoto hayuko sawa kiafya, lakini nao ukienda hosi wanakuambia mtoto sijui hawaoni shida.
Okay.
Napewa tu madawa nakuja napea mtoto, lakini changes za mtoto zimebadilika kabisa.
Ehe. Okay.
Sasa mimi ile time walitoka na sister yake juu mimi siwezi wasindi, niko na mtoto hapo.
Of course lazima ubaki na mtoto hapo.
Yeye akasema wacha ni escort sister yangu, nikamfikisha hapo nikamwambia sawa. So akaacha simu hapo, kuacha simu nikaona simu inalia. Simu kulia, kuangalia ni mother in law. Yaani sasa si ni mamaka na mcall.
Yes.
Nikasema huu ni mam, wacha mimi nishike simu.
Uchukue simu.
Sasa kushika simu hataki kuongea. Hello, ni nani? Hataki kuongea. Mam, si uongee. Haongei. Akakata simu. Kidogo hivi message ikarudi. Hi babe, kwa nini ushiki simu yangu?
Ah.
Mimi nikashangaa.
Kwa
Hi babe, kwa nini ushiki namba yangu? Na sasa hii namba imesave mam. Ni kweje ati anasema hi babe, kwa nini ushiki namba? Kwa nini ushiki simu yangu?
Haya.
Mimi nikashangaa. Kidogo kidogo hivi message nyingine ikafika. Ati kwani sasa uliniambia nikuje hapa, mbona ukuji na ushiki simu yangu?
Kwa hivyo unasema kwanza mam si mam.
Sasa from that Hakuwa mam kwa sababu simu hakuwa haongei, ana receive lakini haongei.
Okay.
But in that Yes, simu ina nini tu lakini haongei.
Anapumua tu.
Mimi najaribu kusema hello mam, si uongee. Sasa after kukata simu ndio akarudisha message, babe, na kwa nini uongee? Kwa nini nakupigia simu na ushiki?
Okay.
Ah, mimi nikaangalia message hivi nikarudisha hapo. Kidogo kidogo hivi ingine ikakuja. Babe, kwani kama ukuji si uniambie basi mimi niende. Ai. Nikashangaa, hii nayo ni gani? Kidogo kidogo hivi tena akarudi akapiga. Hiyo naye sikushika juu naye nilisikia ni kama roho inadunda.
Roho imeanza kukimbia mbio. Huu ni pastor na
Sasa in that process nikachukua hiyo namba. Nikajaribu kuangalia na ya mama in law, hizo namba hazifanani. Kitu nilifanya nilibuy credit kwa M-Pesa. Nikanunua bundles na kuanga na hii kitu inaitwa Truecaller. So vile niliweka hiyo namba kwa simu yangu, nikajaribu kuitana. Hiyo namba ikaniletea jina ya Mideva.
Mideva.
Yes, alikuwa anaitwa Mideva Nduta.
Na mama haitwi Mideva of course.
Na mother in law haitwi Mideva Nduta. Anaitwa Milka. Mimi nikashangaa hii Mideva Nduta ni nani aki Dr. Ofweneke?
So akatalirudi ulimuuliza ama ulipigia huyo msichana?
Sasa vile nilipiga tena naye ikalia hashiki. Kidogo kidogo hivi tena nikarudi nikapiga tena. Akashika akasema hello, nikasikia tu sauti ya mdemu. Ah, sasa mimi kukuja nikamuuliza bila alirudi. Nikamuuliza hii simu imepiga na ni mama in law amepiga. Sasa najaribu kufanya hello hello lakini hashiki. Nikamuuliza kwani mother in law kwa nini haongei? Nikaona reactions zake zimekuwa tofauti. Sasa kitu alifanya, alichukua simu akatoka nje. Kurudi nikaona ni kama anakaa mtu kama nikamuuliza kwani shida iko wapi, ni nini nini? Sasa kumbeleleza nikamuuliza, na nikuulize huyu mtu anaitwa Mideva ni nani? From that point sijui ni nini ilimfanyikia, akanichapa kofi pia.
We? Pole pole.
Hey, Dr. Ofweneke, nakwambia mimi nilikasirika. Nilikasirika na juu mtoto ni mdogo, tukaanza kurushiana hapo viji maneno maneno maneno.
Watoto wako wapi hii wakati? Hawa wengine wawili wakubwa wako wapi hii wakati?
Sasa huyu mdogo, huyu mkubwa ako hapo nje anacheza. Sasa huyu second born na akatoka akaenda akaita ndugu yake Leon, kuja, ati mom, dad amechapa mom kofi. Kuja hapo hivyo tunaanza kulia. Naye mimi nikachukua huyu mdogo nikakaa tu naye hapo. Sasa tumerushiana tu maneno, yeye anajama amekasirika. Sasa akatoka akaenda. So vile tunaongea hivi hadi saa hii sijui ako wapi, sijui alienda kwa huyo Mideva. Nikamwambia unajua sasa hata mambo yako mimi na wewe sioni kaa tutaendelea kukaa na wewe.
Kwa hivyo wewe hutaki sasa, wewe ume make decision.
Mimi nika make decision nikamwambia mimi mambo yangu mimi na wewe, juu hata nikiangalia afya ya mtoto pia naye inaniambia vitu 1 2 3. So mimi mambo yangu mimi na wewe sitaki. Shida sasa penye yako sijui ako wapi, lakini shida ni simu ananipigia. Nikiona simu yake hivi ya kitu inanikuja, sijui nishike, sijui nifanye nini. Nashindwanga tu kitu nitafanya, Dr. Ofweneke.
Lakini kwa hivyo unataka mambo iishe.
Sasa kitu mimi nilikuwa nataka aniache. Mimi sitaki mambo yake kabisa. Kama ameamua ni huyo Mideva ni sawa.
Akae na huyo Mideva.
Akae na huyo Mideva. Juu sasa tuko na mtoto mdogo na unajua sasa ukiwa na mtoto mdogo Dr. Ofweneke, sasa sisi mimi I'm proud to be a Luhya naamua. Na unajua kimila yetu ya Waluhya, mtu akienda nje ahanye na wanawake huko pia akuja ashike mtoto.
Najua.
I think ni hizo vitu zinafanya mtoto akae hivyo vile anakaa.
Ni ukweli. Hiyo najua, hiyo najua na kabisa.
Yes.
Haya, wacha basi nini mnitumie namba yake ya?
Ndio.
Wacha tupigie simu ndani ya chemba.
Yes.
We get to know his side of the story na tuweze ku make decision tujue kama ni ukiachwa achika ama kunaendaje, si ndio?
Ndio.
Haya mami.
Okay.
Ukae tu hapo, usikate simu, kaa tu hapo tumpigie. Nakwambia wakati wa kuongea usiongee.
Sawa sawa.
We? Wacha tupige hii simu. Haya, ndio hiyo, ndio hiyo. Achukue. Hello.
Yes.
Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Naongea na Brighton.
Na wewe ni nani kwanza?
Ngoja bwana, kuja pole pole, sijakuuliza kwa ubaya. Wewe unaitwa Brighton?
Brighton ni mimi, lakini na mimi naongea na nani?
Si ngoja basi nikwambie kwanza, unakubali kama naongea na mtu, kama nakupatia pesa na ujui? Mkubwa. Hasira ni ya nini? Tulia.
Yeah.
Kama unaitwa Brighton, mimi naitwa Dr. Ofweneke kutoka Radio 47. Nakupigia kutoka show inaitwa Chemba. Na umeripotiwa hapa kwenye Ukiachwa Achika.
Na nani?
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa, niko na bibi mmoja.
Una bibi mmoja? Huyu bibi yako anaitwa nani?
Agnes.
Anaitwa Agnes. Sasa
Kwanza na wewe. Sasa wewe mbona kwani unataka kujua kama nimeoa ama sijaoa? Shida yake ni nini bwana?
Na si utulie kwanza nikwambie, labda nina ya. Naweza kuwa bibi yako kwa emergency.
Hapana, ama wewe uko na mpango gani na maisha yangu?
Mpango gani na wewe Brighton?
Nini?
Hatujuani, kwa hivyo utatulia.
Haya.
Si airtime yako ni yangu.
Unaniharibia wakati, niko kwa wazee hapa, fanya fanya haraka.
Sasa nakuharibia wakati na nyumba yako inavunjika, wewe hata usikizi, nyumba yako inavunjika wewe.
Nyumba kuvunjika, ndio unataka kuvunjia nyumba yangu basi.
Brighton, itabidi utulie.
Wewe ndio unataka kunivunjia nyumba.
Na kuvunjia nyumba gani hata hujui ni shida gani?
Kwanza mmeanzaje ndio akakupea namba yangu?
Wewe kwanza uko wapi? Uko kwa Mideva ni nani?
Na ulipataje namba yangu? Sasa wewe unataka kunichunguza. Mideva ni sister yangu bana.
Mideva ni sister yako? Si mama yako tena?
Wewe acha mambo yako. Sasa wewe mbona unanichunguza hivyo?
Wewe Mideva ni nani? Niambie ukweli Brighton. Mimi tusaidiane hapa. Nyumba yako inaanguka.
Mideva ni mother in law.
Hey, Mideva ni sister yako tena ni mother in law. Tangu lini mother in law akakuwa the same na
Wewe ongea
wewe ulizaliwa na
Ongea chenye ulikuwa unataka ama ni nini? Ongea chenye unataka.
Sasa inasemekana kwamba wewe ulipatikana kumbe kuna Mideva. Uko na bibi mwingine.
Alafu shida iko wapi?
Na ukatoka ukaenda, sikiza.
Na Mideva shida iko wapi?
Kwa hivyo ukipatikana mother in law shida iko wapi?
We. Unasikianga wakisema hata shemeji ni mboga?
Haya.
Ama hujaisikia?
Mimi sijaisikia shemeji ni mboga wapi? Wewe unakulanga shemeji?
Mboga. Haya, akikupea utakosa. Na tena usiingilie maisha yangu, sawa?
Na hebu haya, kabla niingilie maisha yako kabisa, sababu sijaanza, wewe unijui. Sijaanza hata.
Na hata sina haja kukujua.
Ndio naanza kutoanisha kitunguu ngozi. Nikiingia ndani utalia.
Wewe nikujue kama nani?
Sasa sikiza wewe Brighton, eh? Mimi nakupigia kama mwanaume mwenzako.
Haya.
Na unisikize, nimekupigia kukusaidia. Kwa hivyo hii maneno unarusha rusha mimi sifurahi, unarusha mbele ya Kenya mzima. You are live on air by the way.
Alafu
kwa hivyo nimeambia nikupigie nikwambie kwamba uendelee na maisha yako na uendelee na huyo Mideva na Agnes mnaambia ukiacha uachike.
Haya. Hata aachike.
Wewe unaye nasikia wewe ni pastor. Hii mdemo yako si ya pastor?
Pastor ni jina. Na tena pastor ni kwanga Jumapili. Na kwani mtu akifanya makosa usisimama tu wewe ni pastor ukilete ni kitu ya neno kwa nyumba. Si nyumba itaharibika. Inafaa unasimama kama mwanaume.
Agnes.
Yes, Ofweneke.
Hivi ndio anaongeanga?
Huyo mwanaume ni kichwa hivyo. Huyo mwanaume ni kichwa hivyo na hatakangi kuambiwa. Hatakangi kuambiwa Dr. Ofweneke vile anaongea tu hivyo.
Ndio yeye huongea kwa nyumba.
Nani alikupea ruhusa kupeana peana namba yangu ikiwalololela watu wakinipigia simu?
Wewe kila mara ukikuja na simu kwa nyumba unapigiwa simu na
simu ni yangu, simu yangu ni yangu. Si nimekununulia simu. Nikakwambia kila mtu ashughulika na mambo yake. Simu yangu ni yangu, yako ni yako. Unanionayo kwa simu yako.
Lakini sasa wewe kama ni pastor na mimi nakuamini kama wewe ni bwanangu. Sasa wewe simu ililia, wewe ukaanza kusema hapa
mshirika mshirika akinipigia simu nisishike. Mshirika akinipigia simu anataka anahitaji maombi nisishike.
Hapana, wewe vile ile siku ulitoka na sister yako ukaenda, wewe unajua ni nani alipiga hiyo simu yako? Wewe unasave bibi yako mwingine wa mpango wa kando na msave kama mother in law. Mimi nashika simu kumbe ni mpango wako wa kando.
Alikuwa
na tuko na mtoto mdogo. Wewe ni vitu gani hizo unafanya?
Nini ni nini yenye unakosa kwa nyumba? Nini yenye unakosa kwa nyumba? School fees ya watoto nalipa, chakula nanunua, mavazi ninawavisha, eh? Rent ninalipa, eh? Wewe kuna siku unalianga njaa?
Wewe utakuwa unanifanyia hizo vitu zote kwa sababu unafanya hizo vitu zote ndio unapata chance ya kwenda.
Haya, wewe mwenyewe nakutekelezea, wewe mwenyewe nakutekelezea venye unataka.
Hata huna adabu na tuko na mtoto mdogo.
Nimewahi kuacha?
Wewe unajua na hii kimila yetu ya Waluhya. Hata juzi nimepigia mother-in-law, mamangu.
Ibirira Mamange Abaluhya tawe.
na amborere ndi nangu iburi nguhenze burayi sana.
Nini nimeokoka?
Kwanza amborere nguhenze burayi sana, ufana uzisange ishomo mwana wa bara akhulukha lisu kumutwe.
Ni vile nisa kwani khukona hata? Khukona hata? Wacha maneno yako, ujinga wewe.
Aya.
Tena sitaki kupata, ni utoke uende.
Nani, Brighton.
Utoke uende.
Brighton.
Sikutaki.
Brighton.
Nataka kuleta huyo Mideva akae kwa hii nyumba sasa, akuwe, ama wewe ukiwa bibi, kama utakubali ukuwe bibi wa kwanza, yeye akuwe bibi wa pili. Lakini wote nawaleta kwa hiyo nyumba.
Brighton, huyu ni bibi yako.
Nini?
Kwa hivyo hapa apologize. Huwezi tukana bibi yako. Amani.
Ni apologize ni. Na yeye venye anasema ati
Bado hajakutusi, mbona unamtusi wewe pia?
Wewe, hivi ndivyo ndo mnaambiana.
Ofweneke, mimi nakwambia huyu mwanaume ako hivyo, huyo mwanaume ako hivyo, hatakangi kuambiwa. Anaonanga ni yeye anajua mengi sana. Lakini mimi nilikuwa tu nataka nimwambie, simu yenye kwanza juzi amenipigia simu akiniambia ati yeye anataka watoto. Ambie Mideva amzalie watoto alee, awachane na watoto wangu.
Kwani hao watoto, yeye angepataje watoto bila mimi kumpea watoto?
Lakini Hawajafikisha miaka 18, nitakupea watoto wakifikisha miaka 18.
watoto ni wangu, si wako.
Tushughulike na Mideva. Uliona warora Mideva ni murayi sana. Shindi shina shingupiranga isimu. Inyanga rubere ungupira isimu nombola ndi nangu ati wenye bana bana shina.
Hai, we.
Wewe, nilikwambianga uchangamuka, uchangamukangi.
Kwa nini?
Sasa unataka nikae kwa nyumba nikikaa kama kuku yenye imetaka mayai yenye wewe huko. Kaa huko, hata kwenda kwenyu.
Sababu ulipata Mideva, ni sawa, ni sawa, lakini mimi nilikuwa nataka nikwambie usinipigie simu na sitaki simu zako.
Hata
Wachane na mimi.
Sitaki simu.
Shughulika na Mideva.
Juu ya watoto. Wewe ndio utanitafuta. Unafikiria na watoto wote wewe utaweza?
Ni sawa basi, lakini uwachane na mimi.
Jibebe, jibebe, lakini watoto najua bado nitawashughulikia, ni wangu. Lakini wewe ukitaka kuoleka, enda uoleke. Na mimi
kwanza hata nitakuweka blacklist, hata hutanipigia na hutai nini tena.
Wewe ndio utanitafuta, hata sina haja, hata yako na delete saa hii, na delete, hata si kuweka kwa blacklist, na delete na niweke kwa blacklist.
Lakini Brighton, nani, Agnes? Wewe, wewe. Brighton, Brighton.
Nini?
Brighton.
Nini?
Bibi yako amewahi kukosea?
Bibi ndio huyo, hata wewe kama wewe unataka bibi ndio huyo nimekupea.
Haya, ona huyu mwanaume, toka hapa pia wewe. Haya.
Wewe.
Kwenda huko. Failure. Ukiachwa achika. Huyu ni mwanaume mwonekani hata hawezi sikiza mwanaume mwenzake. Men, you should learn to listen when somebody is trying to help. Oh my God. Mimi Chemba nimeongeleshwa hivyo? Hai. Mtanikosea heshima kwa hii station. Wanaume wa Chemba mmeamua mimi mtanikosea heshima.
Ukiachwa, achika.